According to the tradition, Kikuyu tradition, mwenye amerasheria mama, watoto ni wake sasa. The kids belongs to Tash according to Kikuyu tradition.
Wadau na wadakuzi, kusema kweli mambo yanazidi kumchemkia Pastor Victor Kanyari, na kama jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda na mbele, inaonekana amepoteza hii hali ya kupata custody ya Sky Victor na Dani, na hii ni kwa sababu kulingana na Kikuyu Customs, yule ambaye anafaa kuwa na hawa watoto ama kubaki na watoto ni mumewe the late Betty Bayo Tasha, yaani Hiram Gitau na si Kanyari. Na kuna huyu mwanadada ambaye ameweza kuelezea kwa uzaidi about Kikuyu Customs ya kudai custody ya watoto, na akaweza kusema kwamba Pastor Victor Kanyari alifanya makosa kubwa sana kuchukua dowry ya kwake ambayo alikuwa amemtolea Betty Bayo, na akasema kwamba angefaa kuacha hiyo dowry isimamie watoto wa kwake, na kwa sababu alichukua hiyo dowry inasemekana kwamba Tash ndiye sasa yuko na right ya kuwa na hawa watoto. Wadau, kabla tuweze kuendelea, tebu tusikie more in detail about the Kikuyu customs.
According to the tradition, Kikuyu tradition, mwenye amerasheria mama, watoto ni wake sasa. The kids belongs to Tash according to Kikuyu tradition. Juu Kanyari alikubali kuchukua ruracio, angekubali ibaki huko irepresent watoto, hakungekuwa na shida. Shida ni alikubali back.
But unajua hata huyo mwanaume huyu Tash aliitikia Kanyari awe akipitch in kwa watoto. So si ati alitake full responsibility.
Kulea sasa, unaona kulea Kanyari hakukuwa forced, he volunteered, yani ile una volunteer kulea.
How do you know?
As in haezi taka kuona, yani
How do you know hawakumpeleka kotini ndio take
Wewe
anataka ana feel
responsibility?
mtu una volunteer aje na watoto wako, Grace? That doesn't make any sense at all at all.
okay.
Mtu ametoka
Hakuna kenye Kanyari.
Unajua sasa yeye akiamua anataka kusaidia haezi katazwa, haezi ambiwa hapana, amependa yeye kutoka kwa
ameenda ameolewa na una volunteer utaangalia watoto.
Wewe uko sure uko na mahali penye wewe uliona alivolunteer, ameandika kama
roho yake. But
Eh,
mtu amevolunteer?
mimi unaona mimi
honorable, you're talking the truth.
si yuko sasa kwa nini kupeana usaidizi na nini, niko according to Kikuyu tradition na inakubalika mpaka kotini. Mtasikiza, mtajionea. Watoto according to Kikuyu tradition they belong to Tash. Pia Tash anaweza rudishiwa ruracio yake na watoto sasa wabaki na huyu, wabaki na uncle, that is brother ya mamake sasa, na hawawezi ita hata huo mtoto sasa azae, haezi ita Kanyari, anaweza ita Tash ama anko yake according to Kikuyu tradition, na muulizie me, that's what I know.
Gracie, nakuuliza, kwani Kanyari haplay part yoyote kwa watoto?
Question, nani Goldie, ngoja niulize nani.
Sasa unaona, hujanielewa. Mimi namaanisha hivi, the moment Kanyari alikubali chenye alikuwa ametoa kwa kina bibi, hapo ndio alijikosea. Angekubali ikae huko irepresent watoto wake. Juu pia unaweza rashia na hiyo mali useme ni ya watoto. Hata nani akirashia, huyu Tasha akirashia pia, so yeye hakuna kitu angechukua kutoka kwa mtoto, but si unaona sasa yeye alijikosea akakubali kurudishiwa chenye alitoa. That means sasa alinyang'anywa kila kitu, alinyang'anywa bibi na akanyang'anywa watoto, and that was the end of him.
Wadau, kama jinsi ambavyo mmesikia huyu mwanadada akichambua into detail, inaonyesha kwamba yenyewe Pastor Victor Kanyari hana chance yoyote ya kuchukua custody ya watoto. Na kama mjuavyo, Pastor Kanyari hapo awali aliweza kusema kwamba hawezi itikia kunyang'anywa hawa watoto na atafanya lile awezalo kuweza kupata hawa watoto. Na hii ni baada ya yeye kulalama kwamba kuna watu ambao walikuwa washaanza kugawana watoto wa kwake. Na pia kuna crosses yake Pastor Victor Kanyari ambayo iliweza kudokeza kwamba eti Pastor Victor Kanyari alikuwa amempeleka Tash kotini Milimani kwa kudai custody ya watoto, na inasemekana kwamba kesi yao itaanza on Friday next week, lakini kama mjuavyo, at the end of the day pia kotini watakuwa wana Chambua chambua kuhusu kisheria na pia kuangalia more into African customs, especially in Kikuyu customs, kuangalia ni njia gani watakayoitumia kuchukua hawa watoto kumpatia either Tasha ama Pastor Kanyari ama marelatives wa both families pale. Guys, that's all for today.